Kwa majina naitwa Dr. Rachel Mhaville, ni mkurugenzi wa upasuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili. Niko leo hapa kwenye maadhimisho ya siku ya wanafizioterapia duniani nikimwakilisha mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi. Siku hii ni muhimu sana kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa maana katika kurugenzi ya medical ni idara moja muhimu sana katika kuboresha maisha ya wagonjwa, wale ambao wanapata upasuaji, wale ambao wamepata ajali, wamepona sasa wanatakiwa warudi tena kwenye kutembea au kutumia viungo vyao, na wale watoto wanaozaliwa na changamoto za ukuaji na kuweza kutumia viungo vyao. Ni mara ya pili sasa wanaiadhimisha katika taifa letu, na ni siku muhimu sana ambao kila mmoja wetu anatakiwa ashirikiane nao ili kuweza kuwasaidia Watanzania kwa ujumla katika utoaji wa elimu, katika utoaji wa huduma bora. Manake bila idara ya utengamao huwezi ukajiita wewe ni hospitali, kwa sababu hao watu bado watabidi watafute hizo huduma sehemu nyingine. Na sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili tumejipanga kuendelea kuimarisha idara hii kwa kuboresha majengo yao, kwa kuboresha vitendea kazi vyao vile vya kufanyia mazoezi kwa ajili ya wagonjwa wetu wanaokuja, lakini hata kwa wale wagonjwa ambao wanaonwa katika wodi zetu. Na hivyo hivyo tumewaasa kwamba waendelee kutoa elimu kwa umma ya Watanzania ili waweze kuona umuhimu wa hii idara, lakini pia umuhimu wa kwamba pale mtu anapopata changamoto au kama unamfahamu jirani, lani, ndugu, basi umfahamishe kwamba kuna hichi kitu kipo na unaweza ukasaidiwa ukarudi katika hali yako ya kawaida au hali ambayo iko bora wewe kuweza kufanya shughuli zako za kijamii na za kimaendeleo. Kwa hiyo hili kwetu ni muhimu, na tunawashukuru na wadau wetu ambao wameshirikiana na watu wana fizioterapia na wadau wengine wajitokeze ili kuweza kufanya hii siku isiwe tu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia katika hospitali zingine na wenyewe waweze kufanya maadhimisho ya siku hii ili kuweza kutoa huduma bure kwa wanajamii. Maana unapotoa huduma bure inawafanya watu waweze kujua kwamba ni huduma gani zinatolewa na kina nani wanaostahili kupata hizo huduma.